Yanga Azam patachimbika. Makocha wa Yanga na Azam FC wameweka wazi kuwa wanazitaka pointi tatu kwenye mchezo wa leo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba Yanga haijafungwa kwenye Ligi Kuu tangu msimu wa 2020-21 ilipofungwa bao 1-0 dhidi ya Azam FC uwanja wa Mkapa Aprili 25, 2021 kwa bao la Prince Dube. Akizungumza na Sport Extra, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema wapo tayari kuikabili Azam FC na wanawaheshimu wapinzani wao ila wanahitaji pointi tatu, na nukuu alichokizungumza: "Tulikuwa na muda mfupi wa maandalizi kwa ajili ya msimu mpya, ila kutokana na mapumziko ambayo yalipatikana hivi karibuni, tumeyatumia vizuri kufanya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Azam FC pamoja na mechi nyingine. Tunaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wetu. Tumewaambia wachezaji kuwa ni lazima wajitume, wajitahidi na wasilewe sifa, na tunajiandaa kupata ushindi kwenye kila mchezo, alisema Nabi. Kocha Azam FC Kally Ongala, ambaye ni maalum kwa ajili ya kuwanoa washambuliaji kikosini hapo, alisema wanatambua ubora wa Yanga kwa miaka miwili, ila watajitahidi kuwa bora kila mahali, na nukuu alichokizungumza: "Tunajua Yanga imekuwa bora kwa miaka hivi karibuni, ila tupo tayari na ni wachezaji watatu ambao watakosekana kwenye mchezo huo ambao ni Ismail Kada, Rogers Kola na Kenneth Muguna, alisema kocha huyo. Yanga imecheza mechi mbili na kushinda zote, ikiwa nafasi ya pili na pointi 6, inakutana na Azam FC iliyoshinda mechi moja na kukusanya pointi 4 msimu huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka.